Katika darsa ya risala الرقية الشرعية لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita utangulizi na tukamalizia na maswali aliyotaja mwandishi wa risala jazakallahu khairan, ambao majawabu yake tutayasoma kuanzia hapa moja baada ya jingine, tukianza na taarifu ar-ruqya. قال حفظه الله: تعريف الرقية. قال ابن منظور في لسان العرب: الرقية العوذة، نزنغوه، والمعاذات والتعويذ يرقى بها الإنسان من فزع أو خوف. Nizunguo ambalo huzunguliwa mtu kutokamana na fadhaiko au kutokamana na hofu. Yuqalu awadhtu fulanan billahi wa asma'ihi idha qultu u'idhuka billahi wa asma'ihi min kulli dhi sharrin. Mtu husema nimemzungua fulani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ulinzi kwa Allah na majina yake, pale anapomsemea yule mtu anayemzungua u'idhuka billahi wa asma'ihi min kulli dhi sharrin, na kulinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake kutokamana na kila kilichokuwa na shari. فالرقية هي العوذة أي الالتجاء والاعتصام، zunguo maana kuegemea na kuwa na taalluq na kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala katika kukuondolea shari au kuzuia ile shari sikupate. والرقية هي التعويذة بقراءة كلمات على المصاب رجاء البرء وتسمى العزائم. رقية zunguo ni kumsomea mtu maneno haya, maneno ya kumzungua nayo kama Qur'an au dua, yule aliyepatwa na jambo janga au masaibu, kwa kutarajia awe atapata ponyo. Na ruqya pia hujulikana kama azima, na hizi zunguo pia hujulikana kama nini? Azaim. Sifatu ruqya, sifa yake ni vipi ruqya? Zunguo hufanywa vipi? An yaqra alqari'u ala mahalli al-alami 'indahu au 'inda ghayrihi, ni pale anaposoma msomaji kama ni Qur'an ama ni zile adhkar nabawiya au dua, katika ile sehemu yenye maumivu kwake yeye katika mwili wake mwenyewe, ikiwa ajizungua mwenyewe au kwa mwingine ikiwa amzungua mwingine. Wayadha'u yadahu al-yumna alayhi, kisha aweka mkono wake wa kulia katika ile sehemu iliyo na maumivu. Wayamsahu biha, kisha afuta katika ile sehemu ukisomea. Au yaqra'u fi yadihi, au aweza kujisomea katika mkono wake. Wayamfuthu ithra alqira'ati nafthan khaliyan min albuzaqi, kisha apulize, kupuliza ambako si kupuliza kwa kutia mate, kupuliza bila mate, huku yuwasoma katika hali ya kusoma Qur'an. Wa kullu dhalika fa'alahu Rasulullah sallam wa aqarrahu, na yote haya ameyafanya Mtume sallam na ameyakiri kwa masahaba kuyafanya. ثالثا مشروعية الرقية. مسكون. الرقى معروفة للناس قبل الإسلام، zunguo lajulikana kwa watu kabla hata ya Uislamu, kabla ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaha ash-shar'u anha fi bidayati al-islam, Mtume sallam ili jambo alilikataza Katika mwanzo wa Uislamu. Thumma rakhasa fiha ma lam yakun fiha shirkun au kalamun ghairu mafhum, kisha ikaja rukhsa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sharti isiwe lile zunguo ndani yake lina ushirikina au maneno yasiyofahamika, tamtamatu sawahir, kama wachawi, maeleweke zungumza nini, hili si zunguo sasa, sababu aweza kuzungumza maneno pale akawa ni ya nini, ni ya shirki na kufuru, akayatia katika zunguo. Na hapa yataka mtu atahadhari sana, sababu wako matapeli hapa, waganga wachawi wale sawahir, ambao mwanzo ukiingia kwake ajifanya asoma Qur'an, kisha ndio huingiza yale mambo yake pale katikati. Kwa mtu lakini namuona asoma Qur'an, huwa kwa mfano huenda akasema maneno haya, akasema maneno haeleweki, maana yake mimi nakufuru haya nitakayoyataja hapa, kisha soma Qur'an. Wewe fikiria soma Qur'an, kumbe ashatamka huku kufuru, kisha ndio soma Qur'an, kisha soma yale maneno yake ya kichawi chawi, ya kutawassal kwa majini na mashetani, kisha ndio mtu akaingia kwenye mtego. Baada ya hapo ambiwa hapa itabidi uchinje. Tena mwanzo ukimsikia mtu akwambia hapa itabidi uchinje, babangu uko kwenye ushirikina moja kwa moja, jua fika kuwa huyu ni mushrik, atakutia motoni milele huyu, usikubali, kimbia mtu kama huyo. Na ruqya yajulikana, kwa hiyo iwe iko wazi, ni maneno yanayoeleweka, tena kwa lugha inayoeleweka kabisa, Kiarabu. Kadhalika kusiwe na shirki ndani yake, si karuhusiwa. Tutakuja kuzungumzia huko mbele insha Allah taala. ففي صحيح مسلم عن عوف بن مالك رضي الله عنه قال، عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه سمع كنا نرقي في الجاهلية، يعني tulikuwa tukizungua wakati wa jahiliya. فقلنا يا رسول الله كيف ترى في ذلك، kamuuliza ya Rasulullah, mtume sana muonaje katika zunguo? Faqala aridu alayya ruqakum, Mtume sana akamwambia hebu nionyesheni, nitajieni zunguo lenu mfanya nini huwa. La ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, hakuna tatizo katika zunguo maadamu ndani yake hakuna nini, ushirikina. وروى مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرقى. Mtume sallama mwanzo kama tulivyotaja hapa alikataza kuzunguana, jambo la zunguo akalikataza. Fajaa alu Amr ibn Hazm, kuja watu wa Amr ibn Hazm radiyallahu anhu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalu, kaja kwa Mtume sallam wakasema annahu kanat indana ruqyatun narqi biha min al-aqrabi. Na hii ni kwa tukio lilitokea, yupo katika masahaba wakati wamekaa na Mtume sallam, aliumwa na nge, scorpion, kamuuma. Mmoja katika masahaba akamuomba Mtume sallam, ya Rasulullah, naweza kumfanyia ruqya huyu? Na hii ni kuwa mwanzo walikuwa wamekatazwa na Mtume sallam. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni jambo ambalo halijuzu, kwa sababu walikuwa watoka katika jahiliya, wasije wakatumia zile zunguo za jahiliya baada ya Uislamu, ikawa wataingia kwenye shirki. Kwa Mtume sallam mwanzo amekataza, wakamuuliza ya Rasulullah, tulikuwa tunazunguo sisi tufanyiana kutokamana na kuumwa na nge, wa innaka nahaita anir ruqa, na wewe umekataza zunguo. Qala fa'araduha alayhi, wakamuonyesha wakamwambia Rasulullah, sisi tusema kadha wa kadha wa kadha. Faqala ma ara ba'san, sioni kuna tatizo. Na hapa kuna ushahidi ya kuwa yajuzu kwa maneno ambayo sio Qur'an wala sio maneno ambayo yamepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu huyu sahaba amezungumza ruqya ambao wao walikuwa wakifanya. Maadamu yale maneno wanaoyazungumza sio nini, sio shirk, na yako wazi yaeleweka. Kwa mfano katika ruqya mtu akamwombea mwenzake Na kuombea Allah akupe shifa. Kuna hadithi yasema hivyo? Hakuna, sio. Lakini haya maneno na matatizo la, ni dua kumwombea shifa. Kwa hiyo ikawa zunguo yeye amwombea mtu hivyo, as'alullah an yashfiyaka, as'alullah subhanahu wa ta'ala an yu'tika al-afiya. Kwa mfano maneno kama maneno yaeleweka na ni dua, haina matatizo yote. Ma ara ba'san man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, anayeweza kati yenu nyinyi kumfaa ndugu yake basi na afanye, amfae ndugu yake, asimwache ndugu yake katika maradhi na yeye waweza kumsomea ruqya.